Amani katika eneo hili la Kerio. Uhasama baina ya jamii za wafugaji eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa umesababisha maafa na maeneo hayo kubaki nyuma kimaendeleo. Viongozi kutoka Pokot, Marakwet na Turkana wamekutana katika eneo hili la Sigor kuweka mikakati ya ujenzi wa barabara ambaye itasaidia kuleta pamoja jamii hizo, kuinua uchumi wa maeneo hayo pamoja na kuwezesha vikosi vya usalama kushika doria katika eneo hili.
Na tukiangalia katika nchi yetu, zile town kubwa zile zimekuwa ni sababu ya transport. Uende Gilgil, uende Mlolongo, uende Kokopei, uende huko kwingine Salgaa.
Hii barabara tumeongoja sana, tumeongoja sana itoke upande wa Tiaty na tuliona haiwezi fika haraka.
Mamlaka ya barabara nchini KENHA ikisema kuwa mradi huo utasaidia kupunguza safari kutoka Lodwar kuenda Nakuru kwa zaidi ya kilomita 70. Minara ya amani pia itajengwa katika maeneo ambayo hukabiliwa na utovu wa usalama.
Na hii post tungetaka kujadiliana na county hizi mbili ya Marakwet na hii ya West Pokot itakuwa namna gani, ile ambayo inafanya identity yetu, tunaona kwamba tunaelewana zaidi na Wakenya wengine watuelewe na sisi tuwaelewe.
Now the ministry has a staggering 150 billion pending bills. And we cannot stop roads. Because there was an idea that came to my committee and said, look, you know what, can we then stay these roads down and we finish and pay the others? If we are to do like that, then this country will not develop evenly.
Viongozi wakitakiwa kusaidia kuhamasisha umma umuhimu wa kuondoka kutoka katika ardhi ya barabara ili kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kutoka eneo la Kopasi kupitia Lomut, Sigor na Marich.
Mambo ya land ikianza kusema wacha tupungue kidogo sababu ya hii na hii, unaona inapita mwaka moja, inapita mwaka mbili, so ile project ingeisha next year inaenda mpaka 2025.
Miaka mingi imepita tukingoja, kabla hatujazaliwa wazee walingoja hii barabara iweko, mpaka sasa ndio sasa ati nimefika leo.
Ndio itakuwa mara ya kwanza kwa eneo hili kupata barabara aina hii katika eneo la Kerio, ikikisiwa kuwa itapunguza pakubwa uhasama.
Because there are some counties and some places like this constituency, this is the first tarmac road to come to this constituency after the one that was going to Sudan. And therefore this is their first tarmac road.
Counties karibu tatu with almost 20 sub counties itafaidika kwa hii barabara, na wenye wanaelewa area hii ya Sigor all the way to Baringo is very rich. Kuna asali, kuna fruits, kuna maji.
Barabara hii si muhimu tu katika masuala ya kiuchumi, bali pia itasaidia pakubwa kuunganisha jamii za wafugaji katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.